Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Nampigia simu ni Mhesh, MP in waiting.
Ala.
Wanasema pale Kisauni ni mtakiwa, lakini sitojua Ni mtarajiwa.
wala sio mtarajiwa. Ala.
Jamaa ambaye ni patron ama ni patron I think, Ni mlezi wa Police FC.
Ni mlezi. Ala.
Ya bwana, jamaa ambaye anopiga mwingi sana.
Ndio.
TikTok challenges ni zake.
Ala.
Jamaa ambaye ako na full media house ambayo ni yake, as in inaitwa Bashatir Media.
Functional.
Yani ambayo yani vitu vyake vyote anavyofanya
vinapostiwa pale
kwa mpigo tena zaidi. Ya bwana, nampigia simu katika hii si ya kusahau leo hii is none other than MP in waiting Bashatir Mbaraki pale Kisauni. Je, atatoboa?
Kisauni anataka kumtoa nani?
Kisauni wamtoa Bedzimba.
Obezimba, eh? Obezimba alirudi.
Bedzimba alirudi.
Ah, kule kwengine ndo Machele.
Mhesh. Habari ya jioni.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Bili bwana.
Uko hewani, niko na mwanangu ubavuni hapa Vimbaruk mwalimu.
Naam, naam, Baruku, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah alhabib, vipi hali?
Waarabu wanasema kaifa halik?
Bi khair walhamdulillah, kaifa anta?
Wallahi wa ana alhamdulillah rabbil alamin.
Pigo tena zaidi. Karibu sana Mwesh.
Asante sana.
Kaka, umetufichia white sana na shangaa bwana, ulienda wapi?
Mimi nipo kwa sababu unajua huwezi kwenda kwenye karamu ambayo hujaalikwa. Maana kwenye karamu watu wana hisabu zao.
Naam. Maisha kizunguzungu sasa lazima useme ndio uje.
Ndio uje kabisa.
Si washtukizia tu.
Mheshimiwa, tangu Kenya Police washinde taji hututaki ndugu zako bwana.
Unajua Mbaruku, sasa hizo zinaitwa cheche ambazo kuwa siko tayari nazo.
Naam.
Lakini Mbaruku, mimi najua kwa sababu Bili ndio amekuambia uanze kunichokora katika upande.
Afanya mwenyewe mheshimiwa. Mimi hata sikuwa na idea atasema nini.
Naam.
Naam, karibu sana mheshimiwa. Otherwise mambo yanakwenda uzuri Kisauni ama kidogo umevuta kasi nyuma?
Asante sana. Jambo la kwanza, Kisauni kila kitu kinakwenda sawa. Kwa sababu kunyamaza kwangu kimya sio kwamba siitaki Kisauni ama sishughuliki na Kisauni. Tuna watu mashinani ambao wanazifanya kazi kwa utaratibu, na ieleweke kwamba nilipoingia Kisauni nilitaka jambo la kwanza, Mbarak Bashatiri kwa miaka 8 alikuwa haonekani, alikuwa hayupo. Sasa hivi Mbarak Bashatiri anatambulikana. Anatambulikana katika kila kona. Mbarak Bashatiri yupo na nipo katika race ya 2027.
Kuna tufununu kwamba umekosana na powers that be, wale ambao wanasema apewe kiti Mombasa unapewa kwa sababu unafuatilia sana masuala mashamba na hawataki wenye Mombasa yao, ndio maana sasa kidogo umepunguza kasi.
Naam. Naam. Jambo la kwanza, Mbarak Bashatiri ni kiongozi ambaye anasimama kwenye haki na sijawahi kufuatwa na mtu yoyote, wala mimi kwenye haki simwogopi mtu yoyote, nitasimama kwenye haki katika masala, kwa sababu Mbarak Bashatiri hajafadhiliwa na mtu yoyote. Na mimi wakati nimeamua kusimama siasa, niliamua kwamba nitahakikisha kwamba Kisauni imepata mabadiliko na wana Kisauni watapata haki, iwe ni mashamba, iwe ni maendeleo. Ni jukumu la kiongozi kuwatetea wanyonge na kuwatetea watu walionyimwa haki, na mimi ni mmojawapo ambayo nimejikamato kuwatetea wana Kisauni.
Au sio?
Mheshimiwa, kitengo kinaitwa hisi ya kusahau,
Naam.
ambapo unatuambia incident moja kwenye maisha yako ambayo haiwezi kutoka akilini mwako, huwezi kuisahau daima dawamu, itakuwa ni gani?
Jambo la kwanza ukiniambia kwamba ni jambo gani ambalo siwezi kulisahau katika maisha yangu, jambo la kwanza, kitu kimoja muhimu sana ni kwamba najutia katika maisha yangu, lakini pia ni kwamba nimepata fursa ya kuweza kuendelea na kuweza kupata shahada za digrii ili kwa sababu niwe kiongozi mkubwa katika Kenya niweze kutambulikana.
Naam.
Naam.
Na elimu ni maisha. Na bila elimu huwezi kufika mahali unapotaka kufika.
Kweli.
Sitegemei kuwa kiongozi wa eneo bunge la Kisauni peke yake, lakini natarajia nafasi kubwa zaidi.
Wasema wataka kuja kuwa rais wa nchi.
Kwa sababu mimi ni Mkenya kwa katiba na mtu yote anaruhusiwa kupigania urais.
Ni vigezo na kuangalia kwamba sera zako ni zipi ili Wakenya wakuunge mkono.
Muhimu sana hiyo.
Sasa kuna kile kitu kimoja kwenye maisha yako haya ya shule, maisha yako labda ya ndoa, maisha yako ya uongozi, kishawahi kutokea?
Mbaruku, unajua wewe.
Naam.
Mbaruku, unajua unapenda sana wewe kurusha jiwe gizani na ujue alokaa gizani ni nani.
Mheshimiwa, tufungukie japo kimoja tu.
Tupe kitu kimoja tu.
Mimi ninachotaka kukwambia, naweza kukwambia ni katika maisha yangu, ingelikuwa maisha yanarudishwa nyuma, basi mke ningekuwa nilionaye sasa, basi ningekuwa wangu wa milele kuliko huko nyuma nilikotokea.
Naam. Ala.
Kabisa.
Kwani umekuwa na wangapi mheshimiwa?
Kwa sababu sheria ya dini inaturuhusu kuoa wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, lakini Bilimia hawezi wala Mbaruku huna mbavu hizo wewe.
Mheshimiwa, mimi nina wake wawili tunavyoongea.
Nasema hivi, tukija kwamba wewe una wake wawili ni baraka na ni neema ndugu yangu Bilimia.
Kwa mpigo tena zaidi.
Ndio nachosema, lakini Mbaruku anachokitafuta kwangu mimi, ana neno analolitafuta kwangu mimi.
Bwana mheshimiwa.
Naam.
Shukrani sana kuongea nasi.
Asante sana, lakini Mbaruku bwana, shukrani sana. Mbaruku, mimi nataka unialike nije tukutane ana kwa ana, kwa sababu wajua Mbaruku wanipiga mawe, lakini uko Dubai, mimi niko Kenya.
Inshallah. Naam.
Unipiga mawe, sote tuko Kenya.
Hakuna kinachoweza tokea, sio?
Kabisa bwana.
Wajua mheshimiwa, kuna mwenzako huko Miritini sijui Changamwe na wawili.
Naam.
Ehe.
Na ni MCA.
Ehe.
Sasa tukituma uwalishi kwenye shughuli yoyote, labda masuala ya kaunti na nini, lazima tumpigie tumuulize tutapeleka wapi bwana ile barua.
Ehe. Lakini mimi Mbaruku namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejaliwa sasa hivi nina mke mmoja, mke bora, mke mwenye dini, mke mwenye kujua hadhi ya mume.
Naam. Naam.
Alhamdulillah. Na kama maisha yangerudishwa nyuma, basi huyu mke mmoja mimi nilikuwa nataka nikizikwa ubavuni naye azikwe kushoto.
Ala.
Pigo tena zaidi.
Nimeshukuru sana.
Wasema yule uliotanguliza hafai yule.
Mheshimiwa,
Sasa hizo sasa Mbaruku ndio unajua ulikuwa unayoyataka. Na hizo zote sikulaumu wewe Mbaruku, na mlaumu Bili.
Mheshimiwa, asante.
Tengeneza contact yetu kusudi uniataki mimi.
Asante sana mheshimiwa.
Shukrani sana bwana.
Yaani kaka, wewe wafanya mambo na laumwa mimi.
Nasemaje? Hakuna mimi bila wewe. Ukipata mahali.
Ah, njoo tukulipe.
Na hii.
Bwana, si ya kusahau.